Ni ujumbe wa Mungu chini ya jua, ni neno lake halisi kwenye maisha yako. Sikiliza, Naamani alikuwa kamanda wa jeshi, lakini alishindwa kuwa kamanda wa ukoma. Aliweza kuwa kamanda wa jeshi, aliweza kuamurisha wanajeshi, aliweza kuamurisha wanadamu. Anasema aliwaambia nendeni, wakaenda garagara chini, wakagaragara. Wewe umefanya makosa, chukua kisu ujichinje. Wakafanikiwa kujitoa maisha yao kwa sababu ya neno la Naamani. Lakini Naamani hakuweza kuambia ukoma, ondoka kwangu. Naamani alishindwa kuambia ukoma, sikuhitaji. Hata kama aliuchukia, hakuweza kuondoa. Kama ukoma wa Naamani ingalikuwa nguo, angeiondoa ili awe hana, ili aishi salama. Ili Naamani aishi salama, ilihitajika nabii, ilihitajika Mungu, ilihitajika mwenye power, ilihitajika mwenye kuelewa misingi, aje amwambie Naamani nini cha kufanya ili awe salama. Nimekuja jioni leo nije niseme na wewe kwa habari ya ugonjwa ulio nao, kwa habari ya ukoma ulio nao, kwa habari ya umasikini ulio nao, kwa habari ya kukosa amani kwenye ndoa yako, kwa habari ya magonjwa ya wanao. Nimekuja nikwambie, kipo kijito kinahitaji kupokea ugonjwa ulio nao, kinahitaji kupokea kosi ulio nao, kinahitaji kupokea mavi waliokupaka. Uko hapo umepakwa kinyesi. Natamani niongee na watoto wa kike. Hauolewi, unafikiri wewe sio mzuri. Sikiliza nikwambie, inawezekana wewe huelewi hiyo sura ulionayo, wenzako walionayo hiyo wameolewa, wengine wabaya kuliko wewe, lakini wamepata mabwana, wana nyumba zao. Natamani nikwambie, inawezekana umepakwa. Haleluya, haleluya! Hata ukitembea thamani yako imeisha. Kuna wakati unatembea unajiuza barabarani, unatembea bila mavazi, unafikiri ndio unapata mume wa kuolewa. Nakwambia watakuja wa kukuchezea, hawatakuja wa kuoa, kwa sababu umepakwa kinyesi, kwa sababu na ukoma, kwa sababu umeharibiwa, maisha yako yanashindwa kusogea kwa sababu na ukoma.